Maji yanakuja hivi, unapisha kwanza, yakishapita ukiona chini unavuka.
Hakuwa ananishauri vibaya, ananionea nini? Huruma.
Hivi ndio na huyu binti yako bado ni mdogo mdogo, unaona tu rafiki yako achana wewe, lakini ukifa au utamfuata.
People. Nikamwambia mzee, nimekusikiliza, nashukuru kwa upendo wako, lakini nafikiri kazi inanihitaji.
Mimi nilimzika Mengi, mimi nilimzika mzee Mengi, mimi aliyekuwa ananionea huruma ni mimi.
Maana yake nini? Kifo. Magufuli aliapa akiwa Singida,
Itahakikisha mpaka 2020 hakuna upinzani nchi hii.
Wakaanza na bungeni,
Mheshimiwa Spika, tunaomba tumuongezee muda. Hakuna. Mungu anawapiga chabu. Piga chabu. Anasemaje mambo yao? Mungu anasema wamuongezee muda wiki nani alikesi na nani ya people. Na huyo waziri wa mambo ya ndani anasemaje? Wanamfananisha Magufuli na Yesu. Na mimi? Yesu anafananishwa na wewe. Huyo Magufuli wa chako. Mzee anafananishwa na wewe.
Wakasema wakapanga kutuua. Mimi nimepelekwa Kibaha porini. Mimi bunduki ilishuka kwa siku.
Maana yake ilikuwa ni fire. Magufuli yuko Chato kaburini, mimi nahutubia.
Mimi nataka kuambia, kama kifo chako kitasababishwa na kupigania utu na haki,
utakuwa umekufa vyema. Sasa swali, mheshimiwa, mbona ulikimbia? Mimi nilisikia sauti ya wana, Lema, chukue mama na mtoto.
Yusufu mwenyewe alimtoroshaga Yesu. Nadhani kama alisikia ningefanya. Yusufu alitokewaga na malaika sijui Gabrieli.
Yusufu, chukue mama na mtoto, uende naye mpaka Misri, ukae huko mpaka nitakapokuambia.
Baadaye Herode akafa, sio? Malaika akatokea Yusufu.
Yusufu, yule aliyekuwa anataka roho ya mama na mtoto hayupo. Sasa unaweza ukarudi nchi yako.
Yusufu akageuza, Yesu akaendelea na mzigo. Yeye ndio story. Yesu akaendelea kupiga Yesu na wakoma kule na nini. Wewe bado unajua story? Kutembea kwenye maji huko na nini na washikaji zake wakina Petro. Na mimi nikasikia
Lema, chukue mama na mtoto, pita na manga. Pata msaada Nairobi, ondoke zako mpaka nitakapokuita.
Nimeenda zangu mimi. People. Nimekaa huko
nikasikia Lema, yule aliyekuwa anataka kuchukua roho yako yupo Chato. Sasa
si nimerudi? Unakataje sauti ya Mungu? Na wewe ukisikia sauti ya Mungu unachimba hapo unarudi, kazi inaendelea. Ama uongo bwana? Yeye mmeshaonaga maiti inapigania katiba mpya? Hamna ndio? Yeye bwana angenimaliza yule. Yule angekuwa shingo yule. Piga na manga DC wakanikamata. Eti nakamatwa kwa oda ya Uhuru Kenyatta. Unajua kuna vitu vingine vina hasira lakini vina chati kwenye maisha. Yaani simu inapigwa na rais, kukamatwa na rais. Hiyo natamani hiyo game. Hiyo game yangu tu. Alafu katikati ya marais wawili unatoboa. Alafu asikia huko ng'ambo. Alafu wanachomoka wanarudi. Tena Mungu niweze. Kuna unyama kama huo? Yaani sikiliza, game inachezwa na marais hao. Kamata.
Mungu anasema semaje? Alafu Mungu anakupitisha katikati ya tundu la Magu na Uhuru.
Alafu hao waliokukamata Kenya wanakupa ulinzi. Wanakupeleka hadi airport kwa ulinzi. Alafu unasafiri. Unasema Mungu. Alafu ukifika unapokelewa. Alafu unakaa jamaa anachomoka. Acheni nitoe shughuli, acheni mambo yenu kidogo ya nyinyi. Sio Mungu huyo. Sasa najenga hoja gani hapa? Nachosema ni kwamba katika operation hii kucha, kataa uchafuzi katika serikali za uchaguzi wa serikali ya mtaa. Tunakataa kwa kujiandikisha, kwa kushiriki kampeni ya viongozi wetu wa kata, Kushiriki kampeni za kwenye mitaa na vile vile kuwa majasiri kwamba hakuna kuibiwa kura tena. Sasa 2010 mimi nisingekuwa mbunge. Niyo mjui. Mimi nilikuwa nashindana Batinda. Niye mlijaa pale watu wa Kidili. Mna vigogo, mna mawe, mna kila kitu. Mkasema tunajua Lema ameshinda, mkitangaza tofauti patachimbika. Polisi wakaona zaidi ya Arusha nzima iko pale. RPC akampigia RCO simu, akamwambia mwambie mkurugenzi atangaze aliyeshinda. Tukifanya tunachotaka tufanye, stampedi peke yake, stampedi ni ile binadamu kukanyagana, itaua zaidi ya watu 1000. Mkurugenzi akanitangaza kuwa mbunge, si kwa sababu alitaka, ila kwa sababu mlitaka. Tunaibiwa kura kwa sababu mmekubali. Hatuibiwi kura kwa sababu polisi wana nguvu. Katiba hii, tume hii, haya jamaa tunawapiga tukiwa majasiri. Nakwambia dawa ni moja. Hatutoki hapa, tunasubiri matokeo. Ilitokea ni Tabora, ni Tabora ni wapi? Dodoma. Alitobebesha ni kule sehemu. Tabora, eh? Tabora. Tabora. Jamaa, kulikuwa kuna uchaguzi wa marudio ya kijiji. Wakamfuata mtendaji. Kama mtendaji, sisi hatuna wakala. Wakala wetu utakuwa wewe. Sisi tukishapiga kura tutakaa chini ya mti pale tunajihesabu. Hiyo ndio itakuwa namba ambayo itakuwa tuko nayo ndani. Wakaenda. Sisi wakasema lakini wakasema miongoni mwetu hapa hakuna anayejua kusoma na kuandika, ila wewe tunajua unajua kusoma. Kwa hiyo wewe utakuwa wakala wetu. Tuko pale chini ya ule mbuyu. Wanapiga kura na gari na marungu na nini nini wanasema. Anapiga kura mtu na hana. Anahesabu. Wanasema mtendaji akasema, hawa wana maana gani? Mmoja akamrudia, kura zimeshaisha, uhesabu vizuri, ikipungua hata moja tutakupunguza na wewe. Wakarudi. Mtendaji akahesabu akarudi. Wananchi oye, oye, nataka niwatangazie ushindi. Mshindi aliyeshinda wakataja wa chama chao. Wakamwambia wewe ungetangaza tofauti leo ungejua. Hakuna kitu kina nguvu kama confidence. Kwamba mnasema hivi hatutaibiwa kura. Ndio hii kataa uchafuzi, uchaguzi serikali za mitaa, kucha piga makucha kwamba hatutaibiwa. Hakuna mgombea watu kuinguliwa, maanake hakutakuwepo na uchaguzi kwenye huo mtaa. Sasa anafanya nani? Sio mimi. Mimi siwezi kuwa kwenye mitaa 154. Tunafanya wote. Mimi nitakuwa Engutoto, wewe utakuwa wapi? Hii kazi tunaweza tukaifanya kwa